Shalom wapendwa, shalom watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana sana, kina mama, mabinti, vijana, mabinti. Haleluya Bwana Yesu na vijana wa Bwana Yesu. Haleluya. Ninakuja leo na hili somo la kusema bado, bado, bado hujaomba. Bado hujaomba mpendwa, bado. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ngoja kwanza nianzie mwanzoni. Haleluya. Kwa wale ambao mnasikiliza kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Mama Sins wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Nampenda Yesu kuliko maelezo. Ninanyenyekea sana kila nafasi nikiipata kuja mbele za watu wa Mungu, kumpa mtu moyo, kumpa mtu, haleluya, mbinu ambayo Bwana Yesu mimi amenionyesha mimi, ambayo imenisaidia. Tuko hapa kumshuhudia Yesu ili mwisho wa siku sisi wote ambao tumepambana kwa kumwamini Mungu, tumejinyenyekeza mbele mkono wa Mungu, tukastahili kuingia malangoni. Kwa sababu yote yatakuwa hayana faida tusipoweza kufanikiwa kuingia malangoni kwa neema zake Bwana Yesu. Kwa sababu jehanamu ni mbaya, ni mateso yasiyokuwa na mwisho. Kama hujapata shuhuda za kuhusu jehanamu, tafuta kwenye mtandao, ziko nyingi sana. Manake neno la Mungu watu wanalisoma kama hadithi. Bwana Yesu ametengeneza njia, amesema na watu mbalimbali, ni juu yako kama ukiamua uamini au usiamini, kwa maana kila mtu atahukumiwa kwa kile anachokisikia na kile anachokiona. Na Roho Mtakatifu ni muungwana, huwa ananiambia yeye anaheshimu utashi wa mwanadamu. Kwa hiyo utakachosikia ukaamua kufuata au kutokufuata, siku ya mwisho utasimama mwenyewe kwa miguu yako miwili ukajibu hukumu mbele za Mungu. Sisi tunachojua ni kutimiza sisi upande wetu. Wengine tumeitiwa kuzungumza namna hii. Tunazungumza tu, mimi sio mchungaji, mimi sio kitu chochote, mimi ni mama. Nina watoto wa kiroho na watoto wa kimwili, nina dada zangu, nina mama zangu ambao baadhi yao wanaona ninachoongea wanaweza wakakitumia katika maisha yao. Hebu tuombe kabla ya somo. Bwana Yesu, tunasema asante kwa nafasi nyingine umetujalia, ni neema kila tunapopata nafasi ya kumega mkate chini, haleluya, miguu yako ukitufundisha. Bwana, tunanyenyekea, nanyenyekeza mwili huu, fahamu hizi, viungo hivi, uvitumie sawasawa na mapenzi yako kwa ajili yule anayekwenda kusikiliza akapokee kile ambacho umedhamiria. Mioyo yetu, mimi ninayetoa na yule anayepokea, ikawe ni mioyo yenye rutuba, yakaweze kupokea mbegu hii ya neno ikazae matunda Bwana, na siku ya mwisho ukaseme Bwana, tumestahili kwa vile tutakavyoweza kutekeleza hili neno unalotufundisha. Tunasema asante, tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu ukawe nasi na vifaa hivi tunavyotumia kutoa hili somo vikatii chini ya mamlaka yako. Tunaomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina, amina. Mpendwa, neno hili bado hujaomba ni kwa yule mtu ambaye anaona mbona mimi ninaomba lakini sioni mabadiliko. Mpendwa, hii sio kwa ajili yako binafsi tu, bali usiridhike, usipumzike ukiona watu ulioungana nao kwa karibu. Whether wewe ni mama, labda ni mume wako, wewe ni mama, labda ni mtoto wako, wewe ni mlezi, yule mtoto unayemlea unawajibika, hata kama sio mtoto wa kuzaa, unawajibika kwa watu wa nyumbani kwako, unawajibika kwa dada zako, kaka zako. Usije siku ya mwisho ukajibu maswali, je, ulifanya kila kitu ambacho kiko katika uwezo wako? Je, uliingia dhambi ya kuwahukumu bila kufanya chochote? Je, uliingia dhambi ya kuwasema vibaya bila kufanya chochote? Mojawapo ya vitu vya kufanya pamoja na kuwashauri, pamoja na kuwawezesha ni kuwaombea. Na maombi ninayosema hapa, sisemi yale maombi ya dakika 5, maombi huku unakimbia, maombi huku unatembea, huku unafanya kazi zako, huku unafanya nini. Ni maombi ya kumaanisha. Yaani mpaka Bwana Yesu akikuona anasema, hey, huyu mwanangu kweli hapa inabidi nitengeneze njia nimjibu. Au huyu mwanangu hapa kwa kweli amefanya kila kitu anachopaswa kufanya. Kuna ambao wanaombea watu wa nyumba zao, watu wa nyumba yao, waume zao, watoto wao waokoke. Kuna ushuhuda mmoja nisikia mama mmoja, mtoto wake alikuwa hajaokoka, na yeye huyo mama anamtumikia Mungu kwa vile alivyoitwa miaka karibu 15 kama sikosei. Miaka 15 inawezekana ikawa labda 25. Nilisikia kama ni 15. Ghafla siku yule mtoto alibadilika. Alibadilika. Tena alikuwa ana madreadlock marefu miaka mingi. Siku hiyo akasema nataka kwenda kukata nywele. Shuhuda ziko nyingi za kutosha. Mpendwa, usiridhike na hali yako, hali ya familia yako, hata kama hawakusikii. Sisi wengi wetu tuliookoka tunadharauliwa. Tunaonekana tumechanganyikiwa. Tunaonekana tuko too much. Tunaonekana yani tuko wanaita nini, siasa kali, fanatic. Hiyo ndio mojawapo ya persecution ambayo tuliambiwa tutafanyiwa, tutapewa, tutapitia. Usijali, usikwazike, usishangae. Kwa sababu safari unayopita wewe sio kila mtu ataielewa. Safari unayopita wewe ni tishio kwa shetani. Na shetani lazima atumie kinywa cha mtu, atumie mazingira yako kukatisha tamaa. Sasa usikwazike na yule mtu anayeongea chochote kile dhidi ya safari yako unayotembea na Bwana Yesu. Neno la leo tunalitoa kwenye Yakobo 5 mstari wa 16 mpaka 20. By the way, ninabidi niongee hichi kitu. Mimi sijaenda chuo cha Biblia. Sijaenda chuo cha Biblia, sijaenda chuo cha uchungaji wa kitu chochote. Mimi ni kutokana na mapito yangu, ni kutokana na kunyenyekea mbele za Mungu, ni kutokana na vile Bwana alishanisemesha miaka mingi iliyopita kwamba atatumia mapito yangu kusaidia kina mama wavuke. Sasa unakuta Roho wa Mungu ananikamata, ananiambia toa somo, kichwa cha habari ni hiki, andiko, vuta hili, vuta hili. Mimi navuta, ninaanza kuongea. Hakuna notes, ninachotumia ni andiko. Na Roho wa Mungu akiniambia imetosha, nyamaza, basi na nyamaza. Kwa hiyo tuendelee. Unayeongea naye ni mwanadamu, na nimesema hiyo ushuhuda ujue ni mwanadamu kama wewe. Hajaenda chuo cha Biblia, ila amemsihi Bwana Yesu na kila siku anaendelea kumsihi Roho Mtakatifu. Mimi katika watu wasiostahili ni mimi wa kwanza. Sistahili hata leo hii ninavyoongea na wewe. Sistahili hata wewe kuongea na wewe hiki ninachoongea. Ila Bwana anatumia walio tayari. Anatumia vyombo vilivyo vidhaifu. Kwa hiyo na wewe kile unachokipokea usikikae nacho, usikalie mwenyewe. Tafuta mtu mwenzako mdogo, mtoto wako, tafuta mdogo wako, tafuta rafiki yako atakayetulia kusikilize. Wanasema teach back. Unapofundisha ndivyo linakaa neno ndani yako, ndipo Bwana analitumia, ndipo Bwana anatumia silaha alizo nazo, nguvu alizo nazo kukutengenezea wewe. Tusome neno Yakobo 5:16 mpaka 20. Inasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Mstari wa 18 unasema, akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Mstari wa 19 unasema, ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Kazi yetu sisi ni kufanya nini? Unaelekeza, unafundisha, unaomba, unafanya yani upande wako. Kazi nyingine iliyobaki ni ya nini? Ni ya Roho wa Mungu. Ni wa Roho wa Mtakatifu. Hakikisha unapoomba, haijalishi ni kitu gani unaombea. Nimezungumzia mfano wa mtu, tuseme unaombea uchumi. Anza kujichunguza wewe mwenyewe. Kuna mapungufu wapi? Hauna nidhamu? Una roho, unafuatiliwa na roho ya kufanya mipango mingi ambayo unashindwa kuitekeleza? Unafanya roho ya kucomplicate projects. Kuna mwingine ameandikiwa roho ya yani yeye atashindwa vipi? Atacomplicate project. Project is simple, atazunguka, atacomplicate nyumba hana. Baada ya kujenga nyumba simple, aanzie, anataka aanze kujenga gorofa.
Tumeona kabisa hiyo kwa mfano. Mtu anajua kabisa uwezo wangu sasa hivi bado niko kwenye mapito, Mungu bado hajanivusha hapa. Lakini atataka watoto wote wasome private. Tena sio za bei ya chini. Watoto wangu hawezi kusoma shule ya serikali. Ni hivyo, ni mapito. Tujichunguze kwanza sisi ndani. Kuna roho zinatutumia vibaya. Kuna mwingine ameandikiwa roho hivi, yeye akishika pesa lazima asaidie kila mtu, haweki akiba, haweki akiba, afanye chochote cha maana kwenye maisha yake, atatoa zote zisibaki. Anaona sawa kabisa. Tena yeye ndio watu wanakuja wanamkopa alafu wamrudishie. Ni dalili una eneo la kuombea mpendwa. Hujaomba bado. Hujaomba bado. Ukiona ndani yako una ile mtu akifanikiwa unaona hasira, unaona uchungu, yani unaona wivu watu wakifanikiwa, badala ya kuombea baraka, bado una kazi ya kuomba. Wakati unaomba, ukubali kufundishika basi, ukubali kutengeneza. Unaona maisha yako ya maombi ni ya kusuasua, kuamka usiku kazi, kufunga, sababu ni nyingi. Mi nasemaga hivi, kusema ule ukweli, mi ngoja niseme ukweli. Nimeshaona watu ambao kutokana na mapito waliyopita, nakwambia, sikwambii cha kufanya, ila nakupa shuhuda. Kuna wakina mama wamefunga na wako wajawazito. Kuna wakina mama wamefunga na wananyonyesha. Why? Mapito yao yalikuwa ni ya kufa na kupona. Sasa usikasirike kama upati majibu, ni kwa sababu hauko tayari kulipia gharama. Yesu alimaliza yote msalabani, lakini kuna hatua za sisi kuchukua. Kuna mwingine hawezi kufunga, lakini anaona kuna watoto wake. Yaani nazungumzia sisi, wala mtu kama naongeaga na wewe usidhanie ni wewe. Na mifano mingi sana, mimi ni mmojawapo. Kuna mwingine watoto wanateswa, wanateseka, lakini kufunga anakupa sababu zote in the book. Why? Shetani anajua siku akifanikiwa kufunga, watoto wanafunguka, mtoto anafunguka. Ninakupa moyo mama mwenzangu, dada mpendwa, kijana. Hebu yale mateso ya watu wako unaowaona wanavyoteseka, hebu yakupe motisha ya kufunga japo mlo mmoja. Kwa nini nazungumzia kufunga? Marko 9:25 mpaka 29. Hebu tusome kile kisa ambacho kilielezewa hapa. Kinaanzia mstari wa 25 mpaka 29. Kinasema hivi: naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Mstari wa 26 inasema akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka. Huyo ni yule mtoto sasa, yule mtu aliyekuwa anafunguliwa, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. 27 inasema lakini Yesu akamshika mkono akamwinua, naye akasimama. 28 inasema hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Tena andiko sehemu nyingine linasema isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Ukitaka na andiko lenyewe kwa wale ambao wanaandika notes ili baadaye warudie au wafundishe mtu, andiko hilo liko Mathayo 17 mstari wa 21. Inasema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Mpendwa, kubali kulipa gharama, alafu kubali kubadilika. Ukiona bado uko pale pale kwa sababu ya tabia ambazo zimekung'ang'ania, kwa sababu ya imani ambazo zimekung'ang'ania, tunaambiwa yani katika hiki kuomba, ngoja mimi niseme uwazi. Bwana Yesu, neno la Mungu, Mungu huyu tunayemtumikia, Mungu wa Israeli huyu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ana kanuni ziko kwenye Biblia. Sasa kuna wengine wanaambiwa utunze utakatifu ili upate mamlaka. Mwingine ni mbishi, anataka amtumikie Mungu, amfuate Yesu anavyotaka yeye. Kumtumikia Mungu hapa kwa kina mama, sisi tumeitwa kushuhudia. Sisi tumeitwa kushuhudia. Sio, hatujaitwa, hakuna mwanamke kwenye Biblia mwanafunzi wa Yesu aliyekuwa mwanamke.
Hakuna mwanamke niliyoona kwenye Biblia amebatiza mtu. Manake mchungaji itabidi ubatize watu kwa jina la Yesu. Hakuna mwanamke aliyeitwa awe achunge wanaume kwenye kanisa. Ninasema ninachokielewa kwa sababu nitahukumiwa nisipoongea. Kwa wale kina mama wanaosikia sauti yangu, naomba malaika wangu anayeandika mema na mabaya arekodi nimesema hivi. Hatukuitwa kuwa wachungaji. Unaweza ukafungua nyumba ya maombi, unaweza ukafungua shule ya Kikristo, unaweza ukafungua huduma ya maombi ya kuombea watu, sijui. Lakini wewe sema na Yesu. Sema na Yesu. Hakuna kitu ninaogopa kama kula sadaka ya Bwana Yesu. Hey, hakuna kitu naheshimu. Afadhali nifanye kazi hata mbili au tatu kuliko eti niwaambie watu mnipe sadaka. Na sikuitwa kuwa mchungaji. Sina madhabahu. Mume wangu huduma tulioitiwa ya umishonari na kufundisha ameelekezwa anavyoelekezwa. Kuna wale ambao wanaguswa kusupport, wanasupport na Mungu anakutana nao. Ninarudia kwenye somo hili la kwamba hujaomba. Kubali kulipia gharama mama. Unalipia gharama kwa kuomba, kwa kufunga, badilika, alafu tafuta madhabahu iliyo sahihi, utoe sadaka. Vifungo vingine tulivyofungwa, waliofanya mambo waliofanya, kama inahusikana na ushirikina mahali, kuna waliotoa sadaka, kuna ambao hawaamini. Haya, kuna ambao pia hawaamini kutunza utakatifu. Sasa Roho wa Mungu ananiambia, waambie kina mama usichoke, watakwazika, watakasirika, watakuona mjinga, watakuona umechanganyikiwa, watakuona you are too much. Lakini waambie hivi, wanakuja mbele zangu, wanafunga vizuri, wanaomba. Moja, hawafuniki kichwa. Pili, wamevaa vitu vya shetani. Mawigi, marasta wamevaa. Wamevaa vitu vya shetani. Hawatunzi utakatifu ndani na nje. Inafikia wakati kuna maombi yatajibiwa, kuna mengine umesha mpendwa, unakuwa umemfunga mwenyewe mikono, Bwana Mungu asikujibu. Kwa sababu sio lazima tumlazimishe atujibu tunavyotaka. Kuna vigezo vingine vya kutimiza. Vitu ulivyovaa vinaalika pepo ndani ya nyumba yako, vinatesa watu wa nyumba yako, vinafunga watu wa nyumba yako, vinafunga uchumi wako wewe mwenyewe. Kuna waliong'ang'ania na hawajavuka, wanafunga na kuomba kila siku, lakini ni wabishi kutii neno la Mungu lilivyosema. Hukuumbwa na nywele zimesukwa, hukuumbwa na rasta kichwani, hukuumbwa na wigi kichwani. Mwanamke ameambiwa asivae suruali. Tumepewa neno la Mungu la kutosha. Mungu akasema okay, watu hawaelewi neno. Watu siku hizi akili zimekuwa labda wamezoea neno la Mungu. Na wachungaji sio wengi wanaweza kufundisha neno sawa sawa. Kuna shuhuda nyingi za kutosha dunia nzima. Mwanamke hupaswi kuvaa suruali, hupaswi kuvaa nguo za kuonyesha, lakini unaenda unaomba, unakazana kufunga na kuomba. Sasa mimi ninasema, nafanya upande wangu, ninaongea. Timiza yote, alafu mwachie Bwana akuonyeshe. Mimi ninatoa ushuhuda kabisa. Nilipoamua kutii neno la Mungu linavyosema, kuna vitu ninaelekezwa. Roho Mtakatifu anaongea na mimi zaidi kuliko siku zote. Mno, kwa karibu. Ameniepusha hata wiki hii iliyoisha, ameniepusha na kitu hatari kabisa. Ningeingia kitu fulani hatari katika mambo yangu, project zangu hizi. Ningeingia mtego hatari, lakini alinielekeza kwa rehema zake. Roho Mtakatifu anaweza kukusemesha direct, akatumia mtu katika project yako, akatumia watu unaoongea nao, akatumia neno la Mungu. Mpendwa, siku hizi ni za mwisho. Mimi nitasema ninavyoweza kusema kwa sababu hakuna mtu anayejua siku wala saa. Ninaweza nikaongea na wewe leo hii nikafunga macho usiku katika mauti. Sitaki nibakize chochote. Kwa hiyo somo langu leo kwa kina mama, mabinti na vijana ambao tunawalea kiroho, sisi wa Jesus Reigns Restoration Ministry, ninasema hivi, kama hujaona matokeo ya kile unachotegemea Mungu abadilishe, bado hujaomba. Kubali kulipa gharama mama, kubali kulipa gharama dada, kubali kulipa gharama mpendwa, kijana wa Yesu, kubali. Vijana wengine ni wabishi, wanafata manabii wale wachungaji wanao makanisa wanaowapa moyo, wanawapa moyo, umebarikiwa, claim it, kanyaga, Hawawaambii kuhusu dhambi, jehanamu na kuzimu. Simu zao zimejaa ubovu, wanafungua kitu chochote kile, hawajatakasa simu zao. Wakiamka hawasomi neno. Wengine wanaonisikiliza, muda wa kukaa tulia, hata andiko moja leo, leo Bwana Yesu nakuheshimu. Unajua, unapokariri neno, unapoamka asubuhi ukasoma neno na ukaomba kwanza, kwa matendo yako unasema Jesus you are first.
Wewe ni kwanza Bwana Yesu kwangu. Ndio unachosema kwa matendo. Kwa sababu kuna maneno alafu kuna matendo. Si wanasemaga actions speak louder than words. Matendo yanaongea kwa sauti zaidi kuliko matendo yanaongea kwa sauti zaidi kuliko maneno. Kubali kubadilika. Hujaomba, uombe ukiwa umetunza utakatifu. Uombe pale unapoweza kufunga. Wengi wetu hatusemi ratiba zetu za kufunga. Kuna watu wanasubutu kutuuliza, leo umefunga? Subutu. Siripoti kwa mwanadamu. Anayejua nimefunga ni baba watoto wangu tu ndani ya nyumba. Funga kwa ratiba ambayo Roho Mtakatifu, kwa sababu ratiba yangu ya kufunga sio, haifanani wiki na wiki. Kuna wakati nafululiza, kuna wakati napumzika. Hivyo funga, funga, utakufa mama. Usiogopeshe tumbo hilo. Tumbo ukiliendekeza linaenda kuchoma kwenye moto wa jehanamu kwa kushindwa wewe kusimama kwenye nafasi yako. Tuna hatari sana kina mama na walezi. Narudia tena, tuna hatari. Tuna hatari wale ambao tumeolewa kina mama. Iwapo hujasimama kwenye nafasi yako kuombea mume wako kwa machozi, kuombea watu wa nyumba yako kwa machozi, mpendwa, malangoni pale kuna maswali magumu utaulizwa. Usimhukumu baba watoto wako, usimhukumu wala usimlaumu. Nikwambie siri, kuna somo lingine nitakuja nitafundisha hapa karibuni, tutalikuta kwenye hii channel. Elewa madhabahu yako, ni madhabahu yako ilivyokuwa ndio ilimvutia huyo mwanaume. Acha kumkasirikia. Madhabahu yako, yani hali yako ya kiroho ndio ulivutiwa naye ukaona anakufaa. Sasa changamoto zinazotokea, kubali. Wanasema tutateseka tuingie mbinguni. Sasa unaweza ukapata neema, ukateseka, alafu akaja akabadilika. Lakini kama inabidi upitie mateso, sisemi mateso ya kuuawa, Sisemi mtu akupiga kuue ndani ya nyumba, Nasema mateso yale ya kwamba mwenzako hajafunguliwa, mwenzako haoni maana ya wokovu vizuri, mwenzako ameokoka lakini hajaokoka kama vile ambavyo neno la Mungu linasema. Sasa wewe omba, usimhukumu, mheshimu, mheshimu kama mume wako, mtumika ndani ya nyumba yako kama mume wako, yeye ndio kichwa chako. Hicho ndio kichwa chako hicho. Omba, omba vizuri kweli kweli. Omba kabisa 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 kabisa. Somo letu leo linasema hujaomba. Usirelax ukasema una watoto wakubwa, namalizia somo. So, watoto wakubwa unasema wanaamua fanya maamuzi yao wenyewe. Sawa, hakikisha unafunga, unaomba na kutoa sadaka kwa ajili yao. Hakikisha. Yaani hakikisha kabisa. Usije ukajibu maswali magumu siku ya mwisho. Kwa hiyo somo letu la leo linasema mpendwa, bado hujaomba. Endelea kupambana. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Ni wale wenye nguvu ndio wataweza kufanikiwa, watapata ushindi mwishoni. Haleluya, Bwana Yesu anisamehe, nilikuwa najaribu kusema tu andiko kwa kutumia akili zangu. Naomba ninukuu andiko kwa usahihi. Bwana Yesu anisamehe hapo, kuna maneno nilikosea katika hili andiko. Mathayo 11 mstari wa 12 inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Hilo ndio andiko. Pendwa, ninakupa moyo kwamba haya maandiko kwenye somo hili yaandike ya kariri. Ninakupa moyo, funga. Kuna mwongozo wa maombi ya kutubu katika channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry. Kuna maombi mbalimbali jinsi ya kuomba. Usikubali kuacha, kupunguza kuomba. Weka alarm kwenye simu kila masaa 3, inua maombi mbele za Bwana, utaona majibu. Ninasema kitu ambacho nimekiona katika maisha yangu. Ninakuambia kitu ambacho nimeona kina mama wengi, kina dada wengi kimewasaidia. Achana na michanganyo ya dunia hii. Achana na kuonekana kwenye fashion za kidunia hii. Bado utakuwa msafi, utakuwa smart na utaheshimika. Na kitakusaidia ukiwa unavaa kwa utakatifu, hata wahuni hawakusumbui. Hutaki dhambi siku ya mwisho ukahukumiwa kwa dhambi ya kuzini na watu. Kwa nini? Walikuangalia wakazini na macho. Sisi hatuongei ili kukufunga wewe uonekane mshamba, tunaongea kuokoa nafsi yako. Bwana Yesu akubariki. Ninaomba kama unahitaji ratiba ya kujisomea Biblia yako, Tuna huduma ya kuwapa watu, wanatupa moyo sana, wanatupa moyo kuliko maelezo, na tunawaombea kwa bidii wale walio kwenye kundi hili. Tunawaombea watakatifu wote, lakini waliopo kwenye kundi la Jesus Reigns Restoration Ministry tunawaombea kwa majina, hasa wale ambao anaenda anashuhudia watu, anawaleta, wanapewa Biblia. Yaani mtu anayesababisha watu waanze kusoma Biblia siku hadi siku, huyo mtu anajijua ni nani. Wako kama wawili watatu zaidi, hao ndio yani ni zaidi kuliko wengine. Hao ndio nawakumbuka kwa karibu, kwa sababu karibu kila wiki mmoja kwa wiki anakuletea wawili. Bwana Yesu awabariki sana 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 sana. Na wote mlioko kundi hili la kusoma Biblia, tunawaombea msome na mfundishe wengine. Na wale ambao mko wazito, bado mko bize, mmefungwa, hamwezi kusoma kwa njia moja na nyingine, tunawaombea kweli kweli mfunguliwe. Kwa sababu hiki ni kitu ambacho sasa hivi ni rahisi. Tuna amani nchi zetu nyingi, Biblia bado ni bure, macho tunayo mazima. Tusome Biblia, tufundishe na watoto wetu. Wale ambao mnafundisha nyumbani kwenu na watoto wenu, Mungu Bwana Yesu awabariki. Ila tuendelee kupambana, tumshike Yesu sawa sawa. Ninaendelea kuwaombea na Bwana Yesu akubariki. Asante kwa kusikiliza somo hili. Linki hapo chini ni kwa ajili ya wanaotaka ushauri na wanaotaka kuungwa kwenye kundi la Biblia. Kama wewe ni mwanaume, nitakuunganisha na pasta akushauri, na kama wewe ni mwanadada na ni kitu ambacho naweza kukushauri, nitakushauri. Kwa hiyo Bwana Yesu akubariki na mbarikiwe. Share hii message na watu wengine, kuna mtu itamsaidia. Audio zipo ndani ya kundi la Telegram au la WhatsApp la Jesus Reigns Restoration Ministry. Hii audio unaruhusiwa kuitumia unavyotaka. Share na mtu, tengeneza video yako, chochote kile unachotaka kufanyia unaruhusiwa. Ubarikiwe sana. Asante.